Ili tutambue jambo gani huwa linatendeka kwake yule ambaye amekufa, inatakiwa tujue kwanza, ili awe hai, jambo gani huwa limetendeka kwake. Tukirejea mwanzo kabisa wa Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu na kumpulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mtu akawa nafsi hai. Lakini pia ukisoma hiyo pumzi kwa lugha nyingine tunaweza tukahitaji katika kitabu cha Ayubu sura ya 27 na ule mstari wa 3 inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu ii katika pua yangu. Kwa hiyo tunaona kwamba hata roho ya Mungu ii katika pua yetu. Kwa hiyo pumzi ni roho, kwa maana kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia puani pumzi ya uhai, naye mwanadamu akawa nafsi hai. Na Ayubu 27:3 inasema, roho ya Mungu ikali katika pua yangu. Kwa hiyo tunaona kwamba pumzi kwa lugha nyingine ni roho ya Mungu ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Na hii roho inakuwa kwa wanadamu wote bila kujali mwema ama mbaya, kwa maana wote wanawezeshwa na Mungu kuishi. Pale atakapoichukua roho yake ama pumzi yake, huyo mwanadamu anakuwa amekufa. Sasa basi, mwili unapoungana na roho ama pumzi ya Mungu, ndiyo unatengeneza nafsi iliyo hai. Mwili ukitengana na roho, nafsi huwa inakufa na mtu huyo anahesabika kuwa amekufa.
Siku ya mwisho wengi watashangaa kuona wapendwa wengi hawapo.